Kangale TV.
Ya bosi, nimeona watu wamekuandama sana mtandaoni aisee. Nimeona watu wamekuataki sana mtandaoni, nikaona sio mbaya nikimpigia simu ndugu yangu kujua what's wrong.
Ndio.
Yaani unahisi ni kwa nini watu wanazungumzia personal life yako mtandaoni vile?
Nadhani unapozungumzia Steve Nyerere unazungumzia mtu mpana sana. Watanzania wako milioni 56. Steve Nyerere peke yake watu wanaomfahamu ni milioni 50 kasoro milioni 6.
Okay.
Kwa hiyo tunamzungumzia mtu ambaye ni mpana sana. Kwa hiyo lazima aongeleke kwa namna moja ama nyingine. Unajua leo huwezi kwenda Marekani ukaacha watu wasimuongelee Schwarzenegger. Ukaenda Marekani ukaacha watu wasimuongelee Chris Rock, umeshanielewa?
Yeah.
Ukaenda Marekani ukaacha watu wamuongelee Barack Obama.
Mm.
Kwa nini mimi? Mimi ni mkubwa zaidi ya vile, umeshanielewa? Na naamini kwamba kuongelewa kwangu inamaanisha hata ninachokifanya chochote message inafanyaje, inafika kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Inafika.
Hapa tunaangalia maslahi ya Tanzania kwanza.
Mm.
Umenielewa kwanza. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwanza nawashukuru wa Tanzania na nawashukuru wale wote wanaoniongelea kwa mazuri, lakini zaidi nawashukuru wale wanaoniongelea kwa mabaya, kwa sababu huwezi kufanikiwa bila kupata changamoto.
Okay. Changamoto.
Kwa hiyo mimi kwangu changamoto sizichukulii utani, nazichukulia ni mtaji wa kufika malengo.
Mm. Okay. Kuna kipindi alifanyika mahojiano, Matilda aliojiwa na ukahojiwa, wote mkakanusha kwamba hamna mahusiano na wala mtoto sio wako wala, na yeye akasema mtoto sio wa Steve. Sasa hivi inaonekana kama imerudi sasa kwamba inasemekana mtoto ni wa kwako na vitu kama hivyo. Hii imekaaje?
Sio kila kitu unataka kuipa faida jamii, umeshanielewa? Tulikuwa bado hatujajipanga kuielezea jamii, umeshanielewa, kwamba tuna kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo jamii haitakiwi mtu tu atoke huko anilazimishe kwamba nimesema hivi na kati mimi mwenyewe roho inakuwa bado sijafanyaje, yani sijakubaliana, kwa sababu sijakaa na mwenzangu kukubaliana kwamba kuna kitu nataka tukifanye.
Mm. Yeah. Mm.
Tulisema kwamba tutamtangaza mtoto baada ya kufikisha mwaka mmoja.
Mmoja. Mm.
Kwa hiyo kila watu wanakaa chini wanadiscuss bwana, kwa sababu mtoto sio maonyesho, mtoto anaitwa na Mwenyezi Mungu, ni furaha ya familia.
Mm.
Kwa hiyo ilipofika mwaka mmoja tulisema tutamrelease mtoto wetu kwa ajili ya kuambia kwamba tumepata mtoto, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kukataa kwetu kulikuwa kwamba sio kwamba kulikuwa kuna sababu.
So, okay, sawa. So, nafikiri unapitia comment unaziona na watu wanakutagi pia Instagram. Wewe unajisikiaje kama baba wa mtoto na watu wanahisi labda hustahili labda kuzaa na yule mwanamke, labda kuna mtu mwingine, labda watu walidhani tofauti na vile ambavyo wanaona. Hizi comment wewe unazipokeaje?
Ndio maana nimekwambia katika kitu nakipenda, napenda sana kutukanwa. Yaani na enjoy mtu anaponitukana kwa sababu ananifanya mimi nikimbie, nifanye kazi.
Mm. Mm.
Unajua ni sawa sawa mtu awe unajenga afu mtu anakuuliza nyumba ya kwako hii ulitaka iwe ya nani?
Yeah. Mm, yeah.
Sijui umenielewa.
Okay. Yeah.
Alafu nikwambie kwenye relationship ya mapenzi ya mtu kwa mtu, umeshanielewa?
Mm.
Haibagui kwamba huyu mfupi, huyu mrefu, huyu kilema, huyu zeruzeru, huyu sijui nani.
Mm.
Mapenzi Mungu kayaumba kitu kimoja cha ajabu sana.
Okay.
Umenielewa bwana?
Mm.
Kinachotakiwa hapo ni heshima, kuheshimiana. Na mnapofikia pale kuzaa inamaanisha mmeongea ili mfikie malengo yenu. Sijui hamna mtu tu anakurupuka kuzaa na mke, ndio bwana.
Mm. Yeah, okay, yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ninaposoma zile comment nacheka na nafurahi, muhusika mwenyewe ndo anafurahi zaidi. Tena inawezekana muhusika anakwambia kabisa Steve wameandika hivi, nacheka haki ya Mungu. Unajua ni maisha, kwenye maisha iko hivi.
Mm. Okay. Sawa, tulisikia kwamba ulishawahi kuoa before na sasa hivi tunaona umezaa na mtu mwingine. Hii nayo ikoje?
Wewe lini ushakusikia mimi nimeoa?
Tulisikia tu katika vyombo vya habari, wengine mtandaoni kwamba Steve mbona ana mke wake.
Harusi.
Sasa sijui kama ni harusi ama ilikuwa ni ya mkeka, lakini waja walikuwa wanasema kwamba bwana huyu mtu bwana ana mke wake tunamjua huku mtaani, kwa sababu sisi tunafuatilia tunaona vile. Na kama ni kweli ni nini?
Of course sijawahi kukataa kwamba mimi na mke, lakini kuwa na mke, unajua ngoja nikwambie, sisi ni wanaume.
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwani mimi ndo wa kwanza?
Hapana.
Inawezekana hata wewe unaonioji una tukio kama la kwangu.
Inawezekana kabisa.
Au sio bwana? Kwa mimi nilidhani kwamba wananisifia.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mimi ningekuwa shoga leo ningenisifia.
Hapana, singekusikia.
Sasa leo vyombo vinafanya kazi. Niko vizuri. Umeshanielewa? Kuna watu wanatafuta watoto.
Okay.
Umeshanielewa? Niko vizuri, vyombo vinafanya kazi.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Leo itakiwa nisifie bwana mtoto kweli kidume cha mbegu. Umeshanielewana? Yuko vizuri mtoto.
Yeah.
Lakini leo mbona muende kumuhoji shoga? Umeshanielewa? Na ni kwa sababu nimefanya kitu kizuri na nimetoa mtoto mzuri. Umeshanielewa?
Yeah, hongera sana.
Inamaanisha niko vizuri. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema kwamba na utaka mimi nataka kusema unataka mtu kanena nani? Watatoka na mie kwa sababu star.
Mm.
Watasema mengi, watachimbua mengi.
Mm.
Umeshanielewa? Nyerere hivi, Nyerere hivi.
Nyerere hivi, na mimi napokea. Sifa moja hapo ya kuwa star ni kupokea. Siwezi kujibishana nao kwenye mitandao, naisoma. Na ndio maana nikasema napata nafasi hapa katikati ya kumshauri rais, kwa sababu tunaenda kwenye ajenda ya viwanda. Umeshanielewa? Watanzania wengi tunakosa hela kwa sababu ya mitandao. Yaani hela tunayoipata haikidhi hata kulipa ada za watoto shule. Uko tayari uende ukanunue bando. Umeshanielewa? Ili uendelee tu kutukana watu kwenye mitandao kuliko sasa hivi vitu kidogo tutafanyie kazi.
Makangale TV.